Ya kimwili.
Kwa hiyo wewe unaishi kwa sababu ya kiroho, lakini sio kwa sababu ya kimwili.
Ndio hivyo. Yesu akija duniani alikuja kimwili, alipoenda mbinguni kupaa, alipaa akatuachia Roho Mtakatifu.
Subiri, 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 nisikize, nisikize. Kwa hiyo wewe unaishi kiroho, sawa?
Ndio hivyo sasa.
Na sasa hii hapo uko kiroho, kimwili.
Niko kiroho na hiyo roho huwezi ona.
Wewe roho inaonekana.
Haya, tembea kiroho mpaka pale kwa mwalimu.
Hebu tembea kiroho roho. Hebu mpatie, amesema
Hawa wale viongozi wao wanawadanganya, maana tunaongea kiroho. Bila roho hauwezi kujua Bible.
Amen. Amen.
Riba baba shida riba baba shida ramba ramba ramba.
Riva shinta baba oshinde. Riva shanta.
Hawa viongozi wenu
Riva mashallah.
hakuna roho yoyote. Na haya, kama una roho hapa, hebu msema na pesa ngapi mfukoni?
Riva sasa.
Wewe una roho? Niambie na pesa ngapi mfukoni hapa? Asema ni haki.
Hebu mpatie mwalimu.
Mwenye roho anajua mpaka mtu aliyokuwa.
Wacha nimpatie kazi ya kufanya huyo. Hebu mpe. Nampatia kazi ya kufanya. Kaka. Kaka wewe unakwenda kuabudu wapi?
Nakusikiza. Naendea kuabudu kwa kanisa la Jumapili.
Kanisa la Jumapili. Subiri hapo hapo. Yesu alienda kanisa ipi?
Yesu hakuwa akienda, alikuwa anaenda the temples, anaenda sinagogi, anahubiri kila, hakuwa na kanisa.
Sijakuuliza hivi.
Yeye ndio kiongozi wa kanisa.
Oh.
Alikuwa anatembea
Hebu nisikize. Nisikize hapa. Yesu hakwenda wapi?
Ya?
Yesu hakwenda wapi?
Yesu hakwenda misikitini, kanisani, wala sinagogi, wala temple.
Sijauliza msikitini.
Alienda
Yeye nisikize. Huyu jamani balaa. Nauliza hivi.
Nakusikiza mimi.
Yesu, wewe unakwenda wapi?
Naenda kanisani sasa.
Subiri hapo hapo. Kwa hiyo wewe unakwenda kanisani, sawa? Yesu hakwenda wapi?
Yesu ndio kanisa, ataendaje kanisa na yeye ndio kanisa?
Oh.
Mwambie Ruto wewe ni rais, tena uwe sijui ufanye hivi uwe rais.
Oh, kwa hiyo Yesu, hebu subiri wewe.
Inakubalika kweli?
Nyumba yenu ya kuabudu inaitwaje?
Kanisa.
Kwa hiyo ile ndiyo Yesu yule.
Kule ni mkusanyiko wa watu sasa kwa Yesu mmoja.
Sijauliza Si kama mnamuelewa.
Simama kama Wakristo hao wamesimama mahali pamoja.
Huyu ni inna lillahi. Waislamu, huyu ni inna lillahi. Yaani huyu hajielewi, hayupo. Na mpango pia kuwepo hajui kama upo. Kaka, nakuuliza swali lingine.
Nakusikia ndugu yangu.
Sawa? Naona umevaa shati na suruali. Nisikize hapa.
Nakusikiza kabisa.
Nakuuliza hivi. Wewe unamfuata Yesu eh?
Namfuata Yesu 100%.
Subiri kwanza. Ama tunakuuliza 100%. Nasema hivi. Wewe unamfuata Yesu eh?
Trillion percent.
Kaka, nishamaliza, namalizana na huyu.
Trillion percent.
Nasema hivi. Wewe unamfuata Yesu eh?
Trillion percent.
100%.
Trillion.
Trillion. Aha. Yesu ashawahi kuvaa kanzu na shati, suruali na shati.
Hajavaa hiyo kitu.
Kwa nini wewe unavaa?
Kuvaa nini?
Kwani hukunisikia?
Watu wa kitambo huko wanatembea uchi.
Hebu mpe huyo.
Kuja juzi.
Mwalimu. Mwalimu.
Na
Kumbukumbu la Taurati 16:4 kama si sio Kumbukumbu la Taurati.
Marko 3:14.
Sio 3:14 Marko, Luka.
Luka 3:14.
Kuna nyingine nilikuwa naitafuta. Piga hiyo Luka kwanza.
Akajibu akasema, mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
Mpe. Mpe.
Haya mafundisho yamekuja kuchanganya watu.
Haya basi.
Wakorino wana kanzu, Maria wana kanzu, wewe una kanzu.
Basi fanya hivi. Watu washakuelewa.
Sasa ni kanzu ipi aliongelea? Alisema specifically hii itakuwa ya Muislamu kanzu.
Anasema hivi,
Hata nguo imetoka kule China, akasema hii lazima iwe ya mtu fulani.
watu washakuelewa. Angalia, watu washakuelewa wewe.
Anieleze sasa.
Umenielewa eh? Katika ibada narudia tena. Yaani nakutoa huku nikikupeleka huku, kujitambua uko wapi? Angalia. Yesu alifundisha ibada.
Yesu alikuwa anatembea miji miji miji, ama nikufungulie mahali alikuwa anatembea miji miji miji.
Sijakuuliza hivyo.
Hakuwa anasimama mahali pamoja akasema hii baada leo ndio nahubiri.
Nauliza hivi kaka, nakuuliza hivi. Angalia, Anaangalia chini, ananiogopa kuniangalia sijui.
Na nakusikiza
Anakuangalia na tafuta maandiko lakini amepotea kidogo.
Lazima yapotee kwa sababu moja. 22:29 kitabu cha Mathayo. Kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu unaona zinapotea kwa sababu ya hiyo. Haya sawa.
22:29 Mathayo.
Soma hiyo.
Mwapotea.
Amsomea akisikia akiona. Na mwana anasema maandiko yanampotea, amechanganyikiwa. Akiambiwa hivi anakwenda A, akiambiwa B anakwenda C, akiambiwa D anakwenda A. Soma hiyo.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko uwezo wa Mungu.
Ndio. wala Ndugu yangu wewe unapotea wewe. Wewe unapotea, subiri kwanza. Wacha kipaza sauti. Wewe unapotea.
9:14 Mathayo.
Unaona eh? Wewe ndugu yangu unapotea. Sasa nakwambia hivi. Hebu mpatie mic nimalizane na huyu kaka. Kaka, ngoja kwa yeye asikupatie uongee, nisikize kwanza.
Sasa hapa Nakusikiza mimi.
Kakangu kwanza tumetoka kwa Yesu kufa ama kufufuka, ukaondoka kule.
Ndio tukaondoka hapo.
Sawa?
Ndio hivyo.
Ukakimbia ukenda ya kwamba Yesu ndio mwana kaleta kama mkombozi, ukakimbia kule. Tukaleta katika mahali ambapo kwamba Yesu anaabudu, ukakimbia huko. Nikakuleta kwa mavazi ya Yesu, ukakimbia huko. Sasa nakuleta mahali ya mwisho. Sawa?
Na sawa sawa kabisa.
Mahali ya mwisho. Mwalimu, fanya haraka wewe mwalimu basi. Mahali ya mwisho 26:39 Mathayo. Hapo sasa namalizana na hiyo andiko na kwenda kwa mtu mwingine. Alafu mtu mwingine nampatia mwalimu. Soma.
Inasema kisha Yesu akaendelea mbele kidogo.
Nenda 39.
Inasema kisha Yesu akaendelea mbele kidogo.
39.
Ndio hiyo. Akaanguka kifudifudi. Akaomba.
Mpatie Yesu wakati anaomba anapeleka kichwa wapi?
Sisi kama Wakristo hatujaambiwa hiyo kitu mnaosema kila mtu anahubiri anachotaka.
Hebu chukua maiki. Chukua maiki, chukua maiki, chukua maiki. Si niliwaambia ni huyu jamaa? Huyu bwana ni tabu tupu. Muda unakwenda, majibu kuna mfukoni, akitolewa andiko pia Biblia anaikataa. Yaani amekataa pia kufuata Biblia. Inna lillahi Hebu mpatie huyu kaka huyu.
wa inna ilaihi raji'un.
Wewe pita pande hii. Angalia, hebu mpatie huyu nafasi, wewe nenda ukakae kule. Amekuja na Biblia na haijui. Nenda pale. Kaka, wewe njoo hapa. Amekuja na Biblia na yeye mwenyewe taabani wale. Inna lillahi sakaratul mauti karibu karibu kidogo. Hebu jadilianeni kati yenu wawili, nani atachukua mic? Haya, kaka habari gani bwana?
Nzuri sana bwana.
Mimi naitwa Abu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Gibson.
Gibson eh? Mkristo nadhani.
Nimeokoka.
Sawa sawa kabisa.
Asante.
Uko na swali?
Mimi sina swali.
Hauna.
Kile niko nacho wajua tumekuwa hapa last week tumeongea mengi.
Mimi sitaki maelezo sahihi.
Sawa. Sasa kitu moja nilikuwa nataka niseme ni kwamba sisi kama Wakristo tunamwamini.
Hebu mpatie huyu, mpe huyu. Kaka habari gani bwana?
Nzuri nzuri.
Maelezo kanisani hapa ni maswali na majibu. Kaka habari gani?
Nzuri.
Unaitwaje?
Emmanuel Juma.
Emmanuel.
Ndio.
Uko na swali?
Mimi nilikuwa nataka kuweka sawa kwa hizi mada ambazo
Sijauliza unataka kucomment. Nimeuliza uko na swali.
siwezi weka swali kwa sababu sijui mada ni gani. Mimi nataka niweke sawa kwa huyu ndugu yangu ambaye alikuwa
Mada ni hivi, angalia. Sasa mada ni hivi, mada ni hivi. Ni wewe kuwa Muislamu, ndio mada ya leo. Wewe uwe Muislamu. Uko tayari?
Hebu nifanye niwe Muislamu.
Mpe huyo. 3:19 Qur'ani, piga na kichwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mpatie, ndio hiyo andiko. Wewe unatakikana uwe Muislamu, lakini sio lazima. Waislamu takbir. Amenielewa nadhani. Vipi hapo?
Mimi nauliza hivi, andiko hilo aliyesema ni Mungu ama ni nani?
Aliyesema ni mwenye kitabu cha Qur'ani.
Ni nani mwenye kitabu cha Qur'ani?
Mpe huyo 11:29. 80:11 Qur'ani.
80:11 kitabu ni cha Qur'an.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hebu subiri subiri kwanza. Waislamu mkiambiwa kazi na mtihani ndio hivi.
Hii kazi na hapa ukirudi nyumbani kichwa kinauma, alafu usiku usimame tena uanze kupitia. Hatulali, waulize watu ambao tunaishi nao, hatulali, tunalala saa 6. Tukiamka alfajiri hatulali tena, tunarudi kiwanjani. Unafanya mchezo na kazi ya Mungu. Maana usipofanya hivyo shekhe, unakuja hapa anauliza swali ambalo halina kichwa wala mguu, lazima ulitafutie jibu. Si ni kweli Waislamu eh? Ndio maana yake. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah tumebaki na siku ndogo sana sisi za kuondoka hapa. Tuliwasumbua Waislamu kwa ajili ya Mungu. Na kwa nini tunawasumbua? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali ya Waislamu sadaka kwa ajili ya kuitangazia dini ya Mungu. Na tukawatangazia Waislamu, sisi hatuchukui, tunawasihi Waislamu kuwakomboa wao na moto wa Jahannam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la khairan fi kathirin min najwahu illa man amara bisadaqa, hakuna jambo jema kama kumwamrisha mwenzio kwa ajili ya sadaka. Tuliwachangisha hapa Waislamu gharama takriban shilingi 22,000, 22,000 zimepatikana hapa za kuenda safari ya kumtangaza la ilaha. Na kama mnakumbuka, tuliwaambia gharama ya kufika kule ya kukaa mwezi mmoja na nusu zinatakikana shilingi 42,000. Saa hii imebakia balance ya 20,000. Tukasema inshallah tutakuja kuwaambieni Waislamu tuitafute hii gharama ndogo iliyobaki kwenda kumtangaza Allah. Akisilimu mtu tu, wewe uko na ajiri zako zinaandikwa, hata kama umeondoka katika dunia hii, Mwenyezi Mungu anakuhesabia mpaka kile kizazi kiishe. Kwa hiyo Waislamu, inshallah nahitaji viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewajalia nusra ya kukopesha Mwenyezi Mungu watu 20 peke yake wa shilingi 200. Watu 20 wamkopeshe Allah shilingi 200, tuongeze katika mfuko wetu ambao ni mfuko wa safari. Wallahi Muislam, utakapomkopesha Allah huwezi kwanza, jambo la kwanza hauwi maskini, jambo la kwanza. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia, anakurejeshea kila shilingi moja, anaitimes mara 100. Allah anasema mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'at habba. Kila shilingi moja Mwenyezi Mungu anairegesha mara 100. Nani wa kwanza atamkopesha Allah shilingi yake 200? Mwenyezi Mungu amlipe duniani, kaburini amwekee nuru, siku ya Kiyama Allah ampatie janna. Naona kidume wa kwanza. Barakallahu fiku wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Takbir inshallah. Muislam, na waombe shilingi 200 kwa watu 20. Barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Nani mtu mwingine atamkopesha Mwenyezi Mungu shilingi 200 tu? Mashaallah, ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na akupatie imani ya thabita na ambayo itakusaidia siku ya mwisho. Nani mwingine Muislamu? Shilingi 200 tu umkopeshe Allah. Naombeni Uislamu inshallah. Nani mwingine ana shilingi 200 mwenye atamkopesha Allah? Barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Allah awalipeni hapa duniani, kaburini na kesho siku ya malipo, ambaye hakuna msaidizi mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni. Siku ya Kiyama hakuna atakayemsaidia mtu, kila mtu nafsi yangu, nafsi yangu. Hebu niangalie mfuko pale, rudi mezani haraka haraka, angalia mfuko, turudi mezani haraka haraka. Na waombeni Waislamu inshallah. Barakallahu fik. Uko na 50, 100 ama hata 20, mkopeshe Allah. Na waombeni Waislamu sote tulioko hapa, Mwenyezi Mungu kweli amekuruzuku riziki ya halali 20, 10, 50 au 100, 200, kilete hapa Muislamu umkopeshe Allah. Tasaddaqu, barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Kile Allah amekuwezesha ama Mwenyezi Mungu amekupatia, basi mkopeshe Allah. Na inshallah Waislamu, kuna watu ambao wanahitaji kutoa gharama zao kupitia simu. Laini yetu ya simu Chukua namba yetu ya simu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaongezea kile ambacho Allah amekuwezesha, kama ni 50, ni 100, ni 200, ni ngapi, wewe kiingize katika akaunti hiyo inshallah. Namba ya simu ni 011 4 mara 3 62 19, 011 011 444 62 19, 011 444 62 19, 011 4 mara 3 62 19. Naam, inshallah. Haya, inshallah Waislamu. Meisha. Haya, narejea pale mezani. Naam. Haya, inshallah kuna ujumbe hapa mwalimu wangu anataka kupitisha inshallah. Haya, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao sio Waislamu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Hapa mkononi nimetayarisha mada ambayo mtu akichukua itamsaidia kwa Waislamu, vile vile itawasaidia vile vile katika namna ya kufanya mijadala na hao wasiokuwa Waislamu. Mada hii ni mada ya kwanza ambayo nimeiandaa, ina kichwa cha habari Uislamu ndani ya Biblia. Kuna takribani aya 18 ambayo nimefupisha tu na maelezo yake. Uislamu ndani ya Biblia ndio mada ya kwanza hii. Kwa hiyo kama mtu atahitaji mada hii atatoa sadaka yake shilingi 20. Na ukichukua hii moja na kuomba Muislamu, toa fotokopi, mpatie mtu ambaye si Muislamu bure, utapata thawabu. Una rafiki yako ambaye si Muislamu ambaye mnakaa naye vizuri, mtolee fotokopi, mwambie soma hii nyumbani, kachukue Biblia yako, kaa taratibu, angalia Uislamu ndani ya Biblia.